Majuto.
Kwani nimekuja kwako unishauri tena kitu cha kufanya.
Simon, mimi nakumbuka mganga alichosema. Uliambiwa uzingatie sana masharti. Simon, umevunja masharti. Na siku zote ukivunja masharti lazima tu vitu vikurudie. Sasa basi nataka nikushauri. Unabidi urudi kwa mtaalamu tena. Unabidi urudi kwa mganga. Hiyo ndio itakuwa pona pona yako. Na mambo yako tena usije ukanishirikisha. Maana kama nje nimeshakuonyesha. Kalili, shikilia hapo hapo. Kwa hili.
Kavunja masharti aliyotumwa, ona sasa najuta, juta, juta, juta. Kumbe hakujua mali za ushirikina zinaweza kukufanya unapagawa. Kakosea masharti, ona zimempotea. Oh, no, no, no.
Kaka, hapa nimekuja kwa swala hilo moja ambayo tumeshaliongea. Mali za baba zinauzwa ama tunagawana?
Hivi mdogo wangu, kitu gani usichokielewa na kipi ambacho ukumbuke? Sasa hapa haigawiki mali na wala hakiuzwi chochote. Msimamo wangu ni ule ule, alafu wewe utabaki kuwa chini yangu milele.
Hivi wifi, bado tu umeshikilia huo msimamo wa kuuza mali za baba? Mbona hizi mali zinatusaidia hapa nyumbani eh? Kwa nini unataka kufanya hivyo? Basi mimi hapa naungana na mume wangu. Hizi mali za baba zote hakuna inayouzwa wala kugawa.
Nishakwambia toka mapema usiingilie hii mada nikiwa naongea na kakaangu.
Haiuzwi mali na haigawiki mali.
Sasa naona mnakuja kwenye huu mchezo na hatujui kati yetu nani atakayeshinda. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Ongea maneno makali.
Achana naye, mtoto mdogo tu hawezi kunisumbua. Sawa, wewe nenda kafanye kazi zako, lakini hakikisha endapo utatoka funga milango yote.
Sawa.
Hivi huyu dadangu anachukuliaje? Anaona ananimudu au anajihisi kuwa yeye ana uwezo zaidi kuliko mimi? Ngoja tuone. Hiyo mvua anayesubiria inyeshe tu napata hapo vuli.
Serikali mwanangu. Serikali. Siri.
Naam.
Hebu njoo mwanangu. Ulikuwa mbali sana, mbona kama ulikuwa kwenye mwendo?
Nilikuwa chumbani tu.
Haya mwanangu, ni siku nyingine tena.
Ndio.
Nadhani unakumbuka tulipoachania. Moja kwa moja kwenye mjadala wetu kuhusu kuoa.
Mama.
Umefikiri fikiri nini mpaka sasa hivi?
Da, mama. Bado misimamo yako iko pale pale.
Msimamo wangu ni ule ule, Siri mwanangu. Ninahitaji wewe uoe. Nahitaji uniletee mkamwana hapa. Nilishakwambia hivi mali zote hizi, haya majumba haya, huko nje kuna magari, kuna mashine za kusaga mwanangu. Hivi vitu vyote mimi namwachia nani mwanangu? Hivi ni vyako. Naomba uoe. Leta mke hapa nyumbani, ataishi hapa hapa. Nataka kuona wajukuu zangu wanazunguka hapa, wanafurahi, wanacheka. Maisha yaendelee mwanangu.
Mama, unaweza ukaoa mwanamke kwa nia njema tu, lakini akaja hapa nyumbani akavuruga amani tuliyokuwa nayo.
Hata we mwenyewe atakuvuruga. Wanawake wa sasa hivi ni wanawake wa teknolojia mamangu.
Mwanangu, ni kweli umeongea, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu aliyewahi kuogopa kuoa eti kwa sababu mahusiano ni magumu. Hakuna. Kama hivyo hata baba yako asingenioa mimi. Rafiki yako yule nani yule Juma yule mlimaliza chuo pamoja, asingeoa. Lakini tayari ana mtoto yule. Mwanangu, mimi siwezi nikatumia nguvu sana kuongea na wewe juu ya hili jambo.
Naam.
Maana naona ninatumia nguvu sana, natumia muda mwingi sana kukushauri kuhusu hili jambo. Sasa nataka nikwambie hivi, kama umeshindwa kujitafakarisha mwenyewe, inawezekana huoni mtu wa kumuoa, basi mimi nitatumia nafasi yangu mimi kama mama nikutafutie binti wa kumuoa. Sawa?
Sawa.
Naomba hiyo sawa itoke moyoni. Usiseme sawa mama huku moyo wako umejikunja. Naomba kunjurua roho yako, unipe ruhusa ya kukutafutia mtu wa kuoa.
Hivi kwa nini mamangu ananing'ang'aniza nioe? Angali mimi bado sijatimiza malengo yangu. Huyu mama na wasiwasi hata mitandao ya jamii afuatilii jinsi watu wanavyouana kwenye mahusiano. Mahusiano ni magumu, lakini namwambia mama aelewe. Basi mimi nimeridhia, afanye anavyojua yeye. Atanichagulia tu huyo mwanamke.
Hakujua mali za ushirikina zinaweza kukufanya unapagawa. Kakosea masharti, ona zimepotea. Oh, no, no, no. Majuto. Oh, na, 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 na. Majuto.
Hey, wow, shoga.
Karibuni.
Hey, Nimekumiss jamani.
Linda. Pia jamani.
Ah, wow.
Karibu Angel.
Karibuni jamani.
Asante mwaya.
Karibuni viti. Mwingine akae hapa. Mwingine aje akae hapa basi. Karibuni. Ah, jamani.
Sio wewe vile. Unajua mwenzako hadi napata wivu.
Wivu wa nini tena?
Natamani maisha yako.
Pambana vipi masomo?
Tunapambana tu shoga yangu.
Chuoni ndugu yangu wewe acha tu. Kumepamba moto hatari.
Moto upi tena?
Si unamjua yule saa kibunduki? Handsome vile.
Nyie tena. Mshadata hapo.
Sio kama nimedata.
Yaani ni malaya.
Malaya tena?
Kule lumkwetu ametembea na wote.
Usitaki kuniambia na wewe upo na Lina yupo.
Unavyoniangalia mimi naweza yule saa naweza nikatembea naye. Kwanza ana vitu vyangu.
Wow. Wewe tena.
Lakini tuachane na hiyo mada hebu. Vipi kuhusu rafiki yetu yule Titi?
Ah, Titi alipigiwa simu kwao. Kwao alienda ila atarudi. Kuna jambo tu kapigiwa la dharura, kwa hiyo ikambidi aondoke.
Sawa shoga yangu. Kwa kama ndio hivyo, si tunamuombea tu arudi chuoni, tumemisi sana.
Jamani, muda umeenda. Mamangu alivyo mkali. Shoga yangu, acha si tuende.
Haya, karibuni tena japo mmekuja mna haraka wenyewe.
Asante.
Haya shoga yangu, kwa heri.
Haya basi poa jamani.
Sawa, ila usisahau kunicall na mchongo wako.
Au sio? Haya jamani, karibuni.
Vipi kakako nimemkuta?
Huyu brother katoka toka asubuhi. Ndo hadi sasa hivi hajarudi.
Ah. Basi sawa, naomba akija mwachie maagizo.
Basi sawa brother Sumani, akirudi nitamwambia. Da, ila kitambo sana. Brother.
Ah, si unajua hata nabii akubariki kwao. Kwa hiyo tumeamua kutoka kidogo mdogo.
Amini.
Basi poa, ngoja mimi nikuache wakati mwingine.
Sawa, mimi nimalizie kufuafua hapa.
Haina noma.
Sawa.
Majuto. Oh, na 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 na. Majuto. Majuto. Majuto.
Mganga, nimekuja na shida hiyo moja, naomba unisaidie.
Shida gani?
Kakaangu kuna mali hataki tugawane. Sasa ninavyozidi kumuelekeza kakaangu, naye mke wake anaonekana ana mdomo mdomo. Kwa hiyo naomba unisaidie kuwatoa wote hao duniani.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Siwezi kukupa dawa. Nenda pale nyumbani kwako. Ukifika utapata majibu.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Sawa, unaweza kwenda.
Wewe mganga, inagharimu shilingi ngapi?
Yoyote utakayokuwa nayo, ila weka hapa kwenye mizigo yangu.
Kisa mali ya urithi, kaenda kwa mganga kumuua kaka yake, kayafata masharti ya mganga muue na wifi yake. Sasa majuto anajuta, shangazi kumbe mbaya, shangazi analo mbaya, shangazi kumbe mbaya,